Tulienda kufika Nakuru, gari ikaanza kuchemuka tukiwa town, tulikuwa tujafika town Nakuru. Gari ya Nakuru ndio ikatukujia, tukapandishwa, hii ikakuja ikavurutwa garage. So tukaenda tukakaa Nakuru 5 days huko. Sasa penye tulitupwa ni Mungu tu, ni kama remand. Nakwambia kupata chakula, maji, nini huko Nakuru. Sasa hapo sasa nilikonjeka sasa kile Nakuru, maji ni chumvi, sijai zoea maji ya chumvi, chakula huko ni chafu, si kama Kericho. Vile tu nilipanda gari ya Naivasha, basi ilikuja ya Naivasha, tukapanda hiyo, tukapelekwa Naivasha. Tulifika Naivasha saa 11 Jioni.
Jioni.
Tukapigwa tero hapo, tukasachiwa hapo, karibu nusu saa.
Kwani mlikuwa wengi aje?
Tukaingia Eh?
Kwani mlikuwa wengi aje hii
Tulikuwa wengi, na unajua huko unakaguliwa one by one, si ati ni mlolongo, one by one.
Na unapigwa tero na askari wangapi?
Wawili, alafu mwingine ya tatu ni sensa. So tukamaliziwa, tukaingia mlango ya pili, mlango ya tatu ndio tukaingia sasa kwa manyumba sasa, ndio tukapelekwa jikoni kwanza, tukakula, ndio tukaenda tukalala. So vile tulilala, kufika asubuhi tukatolewa, tukapelekwa tuandikize sasa vitu yetu na majina nini nini. Hapo sasa ndio nikasoma Naivasha, nikaona kumbe si mbaya.
Tumbo ikakuwa sawa.
Alafu kitu yenye ilinipea nifurahie Naivasha iko ni kama naita angu juu dadake aliolewa na ndugu ya baba yangu.
Aya.
Alikuwa ameua mwenye alikuwa anafanya biashara huko kwetu ya nguo. Alidunga Mkikuyu mwingine kisu hapa juu ya nini ya alikuwa anasosania mambo ya change. Alinunua kablanketi akapeana 1,000. So ule mwenye alienda kufanya change alienda akapea mwingine, akaendelea na kazi. Yani huyu akaona ni kama ameibiwa hiyo pe. So akaenda kwa butcher akachomoa kisu. Unaona?
Kai.
Ndio nikapatana na yeye huko sasa. Nilikuwa nafikiria hata alikufa jela. Juu alikuwa ameshikwa kitambo.
Aya.
Sasa vile nilipatana na yeye akanitambua haraka. So alikuwa in charge ya Naivasha kwa plot ingine. Yeye akaomba niende kwa hiyo plot ya hiyo nini yake. Sasa tukiwa huko yeye amejiandaa, ameandaa Block Si A block, ilikuwa B block.
Alikuwa block gani? A block. B block.
So A block wakati hiyo ilikuwa ya condemn. Alafu C na D. So akanichukua tukaenda tukalala tukaishi naye kwake. Nikapata chakula tena kwake. Si ni in charge. Ameletewa chakula hapo ya mafuta nini, manyama iko hapo. So yeye ako na hamu ya kuniuliza mambo ya story ya nyumba na amefurahia nimekuja na masabuni, tishu nini. So akafurahia.
Ajui wewe hujairiga nyumbani miaka 3, miaka 4.
Alikuwa amesikia tu, lakini kitu ya maana huko ni mtu kukuja na sabuni na tishu na mafuta ya kujipaka. So yeye akafurahia, akaniambia, "We, hata nilikuwa nimeishiwa na tishu, weka hapo, kula kwanza." Tukakula. Akaniambia, "Ndio hiyo mattress yako, lala peke yako, najua umeteseka huko."
Aya.
Nikalala. So akalala hapa na kijana ingine na mwingine. Sasa unajua huko ni mattress ni ngapi? Ni tatu.
Tatu.
So na nyumba inafaa kulala watu wawili wawili kwa hiyo block, lakini ikizidi sana ikuwe
Tano.